Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullah, wa fi taqarrubi bitarki hadhihi ash-shahawat bisiyam fawaid. Ibn Rajab al-Hanbali anasema wa fi taqarrubi, na katika jambo la kujikurubisha, bitarki hadhihi shahawat, kwa kuacha haya matamanio, bisiyam, kwa kufunga, fawaid, kuna faida mbalimbali, faida nyingi. Minha kasru nafsi, miongoni mwa hizo faida kuna kuivunja nafsi. Fa inna shab'a wariya wa mubasharata nisai tahmilu an-nafsa ala al-ashari wal-batari wal-ghafla. Anasema hakika jambo la kushiba shibe na vile vile waria na vile vile kuridhika au kutosheka na maji, wa mubasharata nisa, na kufanya jimaa na wanawake, tahmilu nafsa, hakika haya mambo yanaibeba nafsi, ala al-ashari wal-batari, ay ala istikbar, mambo haya yanaibeba nafsi juu ya kufanya kibri, wal ghafla, na vile vile yanaibeba nafsi katika kughafilika. Kwa hiyo miongoni mwa faida za mtu kufunga na kujizuia na haya mambo matatu ni kwamba nafsi inakuwa imevunjika. Sio rahisi nafsi kubebeka na kuelekea kwenye mambo ya istikbar, kufanya kiburi na vile vile kughafilika. Qala wa minha, na miongoni mwa faida za kufunga, tukhalli alqalba lilfikri wadhikri, vile vile jambo la kujizuia na hizi au na hizi shahawati tatu kwa kufunga, tukhalli alqalba, zina uacha wazi moyo, lilfikri wadhikri, kwa ajili ya fikra na vile vile adhikri, kwa ajili ya dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mtu anapofunga inakuwa ni moja ya sababu ya moyo wake kuwa unamfikiria Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mbalimbali ya akhira, na vile vile inakuwa inamtaja Allah, kwa maana inakuwa ni moyo ni mwepesi kukumbuka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kujiweka mbali na mambo haya matatu. Qala fa inna tanawula hadhihi shahawati, hakika kupata haya mambo matatu ya shahawa, mambo ya matamanio, qad tuqassi alqalba, mambo haya huenda yakaufanya moyo kuwa ni mgumu, watuumihi, na vile vile ukaupumbaza moyo, ukaufanya moyo kuwa ni kipofu, watahulu baina alabdi wa baina adh-dhikri walfikri, na vile vile mambo haya matatu kuyaendea na kuyapata, tahulu, yanaweka kizuizi, baina alabdi, yanazuia baina ya mja, wa baina dhikri walfikri, na baina ya dhikri na vile vile jambo la kufikiria, watastad'i alghafla, na vile vile mambo haya matatu kuyapata yanapelekea kughafilika. Kwa maana mtu akiendekeza kula sana na vile vile kunywa sana na kufanya jimaa na wanawake, la shaka kwamba moyo wake utakuwa mbali na mambo haya. Na miongoni mwa faida zinazopatikana kwa mtu kujizuia na mambo hayo matatu ni kwamba moyo wake unakuwa uko mbali na mambo haya matatu, bali unakuwa ni moyo ambao unamfikiria Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ya akhira na mustakbal wa maisha yake ya akhira, na vile vile adhikr, unakuwa ni mwepesi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali unapokumbushwa unakumbuka. Qala wa minha, na miongoni mwa faida za kufunga na kujizuia, Na mambo haya matatu, mambo ya matamanio, mambo ya shahawa. Qala anna alghaniya ya'rifu qadra ni'mati llahi alayhi, ni kwamba hakika yule ambaye alghaniya, tajiri, yule ambaye aliyejitosheleza, tajiri, ya'rifu qadra ni'mati llahi alayhi, anatambua qadri ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, biiqdarihi lahu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia yeye kuwa na uwezo, ala ma manahu kathiran min alfuqara, juu ya kile ambacho Allah amewanyima wengi katika mafakiri, min fuduli tuami washarabi wan nikah, katika vile vya ziada katika vyakula na vinywaji na vile vile katika nikah, katika jimaa. Kwa maana yule ambaye Allah mathalan amempa uwezo, ni tajiri, ana uwezo wa kula mwaka mzima, ana uhakika kwa riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia uwepesi, ana uhakika kwamba mimi nina uwezo kukaa mwaka mzima nisifanye kazi na nikala na nikanywa. Hivyo basi anapofunga mtu huyo anakuwa anatambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa anatambua thamani ya neema ambayo Allah amemneemesha, kwa sababu wako mfano wake ambao wanashinda na njaa, hawana uwezo wa kupata chakula. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo, lakini amemfaradhishia juu yake funga. Ina maana kuna baadhi ya wakati atalazimu au itamlazimu yeye kushinda na njaa. Jambo la yeye kushinda na njaa, atapata faida ya kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mimi ameniweka katika neema ambayo wengi katika watu wamenyimwa neema hiyo, na hiyo ni neema ya kuweza kupata mlo na vinywaji. Qala wa husuli almashaqqa lahu, na vile vile kupatikana uzito kwake yeye, yatadhakkaru bihi. Wa husulu almashaqqati lahu, na kupatikana uzito kwake yeye, kwa maana ule ugumu wa kufunga, anashinda na njaa, anakuwa ana kiu, lakini kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha yeye kufunga na kujizuia na kula na kunywa, anakuwa anapata uzito. Sasa shekhe anasema wa husulu almashaqqati lahu, na kupatikana kutokea uzito kwake yeye huyu tajiri, yatadhakkaru bihi, anakumbuka kupitia hiyo hali ambayo yeye anaipitia, man muni'a min dhalika, anakumbuka yule ambaye amenyimwa hilo, yani yule ambaye hajaruzukiwa chakula wala vile hajaruzukiwa kinywaji. Fayujibu lahu dhalika shukra ni'mati llahi alayhi, yeye fayujibu lahu dhalika, hilo la yeye kukumbuka linampelekea yeye shukra ni'mati llahi alayhi, kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Wayad'uhu ila rahmati akhihi almuhtaj, na vile vile jambo hilo litamlingania yeye, litampelekea yeye ila rahmati akhihi, kumhurumia ndugu yake, almuhtaj, ndugu yake ambaye anahitaji, wa muasatihi, na vile vile kumsaidia ndugu yake, bima yumkinu min dhalik, kwa kile ambacho kinamwezekania katika hilo. Kwa maana atakaposhinda na njaa katika funga yake ya mwezi huu wa Ramadhani, atatambua kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemnyima kabisa uwezo wa kupata chakula, uwezo wa kupata kinywaji, la shaka mtu huyo atakuwa ana magumu anayapitia, kwa sababu hali hii yeye ameipitia kipindi anafunga. Anatambua kwamba ni kiasi gani mtu anadhoofika, bali mtu anaumia akiwa anashinda na njaa, akiwa anashindwa kukidhi haja yake ya kukata kiu yake, mathalan anahitajia kinywaji na mengineyo katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tujizuie katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo atakuwa ana uwezo wa kumsaidia ndugu yake kwa kile ambacho yeye ana uwezo nacho. Mathalan anatambua ndugu yake hana uwezo wa kupata mlo milo mitatu ya siku nzima, ana uwezo wa kupata mlo mmoja, la shaka atakuwa na mwepesi wa kumsaidia, kwa sababu hali hii ya kushinda na njaa, ya kushinda na kiu ameipitia, anafahamu ugumu ambao anaupata yule ambaye Anashinda na njaa na vile vile anashinda na kiu kutokana na kutokuwa na uwezo wa kuyaendea mambo hayo au mahitaji hayo mawili. Qala wa minha, na miongoni mwa faida, anna siyama yudayiqu majari dami, ni kwamba hakika funga inabana, yudayiq, inabana majari damu, mapitio ya damu, allati hiya majari shaitan, mapitio ambayo ndiyo mapito ya shaitani, min ibn Adam, kwa mwana wa Adam. Fa inna shaitana yajri min ibn Adam, anasema hakika shaitani anapita kwa mwanadamu majra damu, mapito ya damu, kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mwana shaitani anampitia mwanadamu kwenye mapito yake ya damu. Qala fataskunu bisiyami, kwa kuwa funga inabana haya mapito ya damu, anasema fataskunu bisiyam, panatulia kupitia hii funga wasawisu shaitani, wasiwasi wa shaitani. Yani kwa maana ikiwa mtu ni mwepesi wa kushawishika na shaitani, wa kupata wasiwasi wa shaitani, anapofunga anakuwa ana ugumu yeye kupata wasiwasi wa shaitani au kushawishika na shaitani. Qala watankasiru sauratu shahwa, anasema vile vile kupitia hii funga ambayo inadhoofisha mapito ya damu, tankasiru sauratu shahwa ay shiddatu shahwa, panavunjika yale makali ya matamanio, wal ghadhabi, na vile vile makali ya ghadhab, ya kughadhibika. Yani mtu anapokuwa amefunga, la shaka kwamba matamanio yake yale, ukali wa matamanio yake unakuwa umepungua, na vile vile ukali wa kughadhibika kutokana na hali ambayo anaipitia, hali ya kushinda na njaa, na vile vile hali ya kujuzia na kunywa. Qala walihadha ja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sawma wijaan, anasema na kwa sababu hiyo amejalia Mtume alayhi salatu wasalam funga kuwa ni wijaa, ni kikataji, liqat'ihi an shahwati nikah, kwa sababu ya funga Mtume alayhi salatu wasalam amejalia funga ni kikataji, kwa sababu funga inakata an shahwati nikah, yale matamanio, zile shahwa za jambo la jimaa. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wasalam akawaamrisha vijana kwamba yule ambaye bado hana uwezo wa kuyaendea majukumu ya ndoa alazimiane na funga, kwa sababu funga ni kikataji cha kumkata mtu kutokana na ukali wa matamanio ya kuiendea jimaa. Hizi ni baadhi ya faida ambazo Ibn Rajab al-Hanbali amezitaja. Faida hizi zinapatikana kwa mtu kulazimiana na funga ya mwezi huu wa Ramadhani au funga yoyote ile ambayo ni katika funga za sunna. Qala wa'lam annahu la yatimu at-taqarrubu ila Allah ta'ala bitarki hadhihi ash-shawati al-mubaha. Anasema natambua, fahamu, annahu la yatimu at-taqarrubu, hakika mambo yalivyo, hakika jambo lilivyo, la yatimu at-taqarrubu ila Allah ta'ala, hakutimii kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki hadhihi shahawati almubaha, kwa kuacha haya mambo ya matamanio, haya mambo ya shahwa ambayo ni halali, yani kuacha kula, kunywa na kufanya jimaa. Haya ni mambo ya shahwa ambayo asli ya mambo haya ni halali mtu kuyafanya, lakini Allah ametuwekea sheria kwamba kwenye mwezi wa Ramadhani ni haramu kuyaendea mambo haya katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo Shekhe au Ibn Rajab al-Hanbali anasema tambua kwamba hakika jambo lilivyo, la yatimu taqarrubu ila Allah ta'ala, hakutimii kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki hadhihi shahawat almubaha, kwa kuacha haya mambo ya shahwa ambayo ni ya halali, fi ghairi halati siyam, katika hali ambayo siyo ya funga, illa ba'da takarrubi ilayhi, isipokuwa baada ya kujikurubisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki ma harrama Allahu fi kulli halin, kwa kuacha kila kile ambacho amekiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote.
Min alkadhib, katika uongo, wa dhulmi, na katika dhulma, wal udwan, na katika uadui, ala nnasi, wafanyia uadui watu, fi dimaihim wa amwalihim wa a'radhihim, katika damu zao na mali zao na heshima zao. Ibn Rajab al-Hanbali anachokikusudia hapa, yani kabla wewe hujaiendea funga yoyote ile, sawa ile iwe ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, unatakiwa utambue kwamba unajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika funga yoyote ile kwa wewe kuacha mambo ya halali. Yani unapoacha kula, unapoacha kunywa, na vile vile unapoacha kustarehe na mkeo. Haya mambo matatu, asli ya mambo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyahalalisha, ni mambo ya halali mtu kuyafanya. Lakini tumewekewa sheria sisi kwamba tunajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha haya mambo matatu kwenye funga. Lakini asili ya mambo haya matatu ni mambo halali. Sasa hakutimii kwetu sisi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha haya mambo matatu ya matamanio, isipokuwa baada ya kuyaacha mambo ya haramu. Tumefahamiana, eh? Ndo madhumuni ya maneno haya. Yaani usije ukajikurubisha kwa Allah umefunga. Tumefahamiana, eh? Umejizuia kula, umejizuia kunywa, umejizuia kustarehe na mkeo. Haya ni mambo ambayo umejizuia. Asili ya mambo haya ni halali kuyafanya, lakini umejizuia kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah. Sasa unatakiwa utambue kabla ya wewe kujikurubisha kwa Allah kwa kuacha mambo ya halali kuyafanya, unatakiwa kwanza uhakiki kwamba umeshayaacha ya haramu, kisha ndio ujikurubishe kwa Allah kwa kuacha ya halali. Tumefahamiana, eh? Qala walihadha qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hii amesema Mtume alayhi salatu wasalam, man lam yada qawla zur. Kwa sababu hii ya kuzingatia kwamba ili ujikurubishe kwa Allah kwa kuacha mambo ya halali ni lazima kwanza uache mambo ya haramu. Yani tanguliza kabla hujaingia katika funga yoyote, acha ya haramu uingie kwenye funga ukielekea kuiacha ya halali. Tumefahamiana, eh? Na kwa sababu hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man lam yada qawla zur wal amala bihi, yule ambaye hatoacha qawlu zur. Qawlu zur wanachuoni wanasema huwa kullu qawlin batil, ni kila kauli ya batili. Inaingia uongo, inazingatiwa uongo ni qawlu zur na mengineyo. Kauli zote za batili zinaingia katika qawlu zur. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema man lam yada qawla zur, yule ambaye hatoacha uongo na mfano wa uongo, wal amala bihi, na kuufanyia kazi uongo, falaysa lillahi haja, hana Allah subhanahu wa ta'ala haja, hana yeye Allah subhanahu wa ta'ala haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, katika yeye huyu mfungaji kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa maana ikiwa wewe unaielekea funga na hali ya kuwa bado kuna mambo ya haramu hujayaacha, tambua kwamba Allah hana haja na funga yako, kwa sababu asili ya mambo ambayo tunajizuia nayo katika funga ni mambo ambayo Allah ametuhalalishia. Kula ni halali, kunywa ni halali, mtu kustarehe na mkewe ni jambo la halali. Asili ya mambo haya ni halali, lakini tunajizuia kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Hasa haya mambo ya halali, usiende ukajizuia mambo ya halali huku mambo ya haramu hujayaacha. Kama vile wale ambao mwezi wa Ramadhani baada ya kufungua tu akishafuturu anaendelea kuvuta sigara kama kawaida, anaendelea kula mirungi kama kawaida. Huyu bado hajaacha ya haramu wala hajatambua manzila ya funga, kwamba kabla hujaiendea funga unatakiwa kwanza uyaache ya haramu, alafu ndio uiendee funga ambayo funga hiyo inakuwajibisha wewe kuyaacha ya halali. Tumefahamiana, eh? Nitamalizia kwa kusoma maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali akielezea jambo hili. Qala dhakara Ibn Rajab al-Hanbali fi al-asl, katika kitabu chake cha asili anasema Wasirru hadha, anasema na siri ya hili jambo hili, kipengele hichi ambacho tumekiongelea, anasema anna taqarruba ila Allah, ni kwamba hakika jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki almubahat, kwa kuacha mambo ya halali, la yakmulu, jambo hili halikamiliki, illa ba'da taqarrubi ilayhi bitarki almuharramat, isipokuwa baada ya kujikurubisha kwake yeye kwa kuacha mambo ya haramu. Yani kujikurubisha kwa Allah kwa kuacha mambo ya halali hakukamiliki isipokuwa baada ya wewe kukamilisha manzila ya kujikurubisha kwake yeye kwa kuacha mambo ya haramu. Tumefahamiana eh? Qala faman irtakaba almuharramat, basi yule ambaye atakayeingia mambo ya haramu, thumma takarraba bitarki almubahat, kisha akajikurubisha kwa Allah akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha mambo ya halali, kana bimathabati man yatruku alfaraid wa yataqarrabu bin nawafil, mtu huyu atakuwa katika manzila yule ambaye anaacha mambo ya wajibu kisha anajikurubisha kwa Allah kwa mambo ya sunna. Yani yule ambaye anaacha mambo ya halali, anaacha mambo ya haramu, hayaachi kabisa, anayafanya, alafu kwenye funga anakuja kuzuia na kula na kunywa na mengineyo katika mambo ambayo asili yake ni halali kuyafanya, anatakiwa atambue kwamba yeye ni sawa na mtu ambaye anajikurubisha kwa Allah kwa swala za sunna au mambo ya sunna, kisha anaacha mambo ya wajibu. Yani ni sawa sisi tunaswali ya dhuhuri, alasiri, kuna mtu yeye anasubiria sisi tumalize ya dhuhuri na alasiri aingia swali swala za sunna. Yani ataingia ataswali kablia, alafu atatoka, atawacha nyinyi mswali ya dhuhuri, alafu ataingia mkishamaliza anaswali baadia, alafu huyo anaondoka. Manzila hii ni sawa na yule mtu ambaye haachi mambo ya haramu hayaachi, lakini kwenye fungo unamuona yuko mbele. Mtu huyu anakuwa bado hajatambua ni nini maana ya funga, na ndiyo maana Ibn Rajab al-Hanbali akatolea mfano huu. Mfano aliotoa mimbabi takrib al-mas'ala, katika mlango wa kuyakurubisha masala, kwamba yule ambaye anafunga lakini mambo ya haramu hajayaacha, lakini anafunga, anajizuia kula mchana, anajizuia kunywa, anajizuia kumwendea mkewe, huyu ni sawa na mtu ambaye anaacha mambo ya wajibu, mathalan anaacha swala za wajibu, alafu anajikurubisha kwa Allah kwa kuswali sunna, anakuwa hajafanya kitu. Kwa sababu mambo ya kwanza, jambo la kwanza kabisa mtu kulitekeleza katika ibada, anatakiwa afanye mambo ya wajibu. Hizi sunna ambazo tunaziswali, wanachuoni wanazingatia ni mukammilat, yani ni vile ambavyo vinakamilisha. Hizi sunna ambazo tunaziswali ni vikamilishi vya swala zetu za wajibu, kwa sababu imekuja hadithi kwamba cha kwanza atakachohesabiwa nacho mja siku ya kiyama ni swala ya wajibu. Ikiwa ina mapungufu, Allah ataamrisha malaika waangalie katika swala za sunna, je, huyu ana chochote katika swala za sunna? Hizo swala za sunna zikamilishe hizi swala za wajibu. Hasa vile vile usije ukaingia katika funga ya mwezi wa Ramadhani au funga yoyote ile hali ya kuwa hujaacha mambo ya haramu. Wewe na huyo ambaye anaacha swala za wajibu na kuswali swala za sunna hamna tofauti. Tumefahamiana eh? Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.